Hafla iliyojaa furaha, nyimbo za sifa na maombi, wakati familia, marafiki, mapadri, watawa na waumini walipokusanyika kufurahia kufuzu kwa Padri Justus Mwavani atakayeanza rasmi majukumu ya kuwahubiria waumini wa Kanisa Katoliki.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu.
Takriban mapadri 13 walihudhuria ibada hiyo ya kipekee, wakiwemo wale walioteuliwa hivi majuzi kutoka Dayosisi ya Bungoma. Aidha, mashimanzi watano pamoja na watawa pia walijumuika katika ibada hiyo takatifu.
Baba ya padri wetu mpya alikuwa katekista na aliaga, na napata ripoti katika parokia yetu hii ya Naitiri alikuwa amependwa sana na alifanya kazi nzuri.
Padri Mwavani alianza safari yake ya kiroho katika Dayosisi ya Bungoma akiwa sehemu ya kundi la mwaka 2010 hadi mwaka 2013 katika mafunzo ya ukasisi.
Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Katika mahubiri yao, baadhi ya mapadre walielezea changamoto wanazokumbana nazo katika maisha ya huduma ya kiroho na kumhimiza Padri Mwavani kufuata kwa uaminifu maagizo na kanuni za Mungu.
Padre Justus, we are happy for you. You and your brothers, we are happy for you and we welcome you to the vineyard of the Lord, and come to us as a gift. Come to us as a gift. And us who are ahead of you, also let us embrace them as a gift to us, not as a challenge, not as a threat. In our priestly ministry, we are experiencing so many challenges as far as our apostolate is concerned, because we are people who have entered into marriage that are jokers. In your priesthood, Father Justus, be a happy priest amidst the odds. Know your limits. Know people. Avoid toxic companies. Walk with cautiousness. Take care of yourself. Protect your priesthood jealously. Don't allow negative influences to rob your joy. Don't have unnecessary expectations.
Wengine walimtaka kuwa na busara, hekima na uvumilivu anapotekeleza wajibu wake wa kuhudumia kanisa na jamii kwa ujumla.
Baba, tunaomba Roho yako Mtakatifu akaingie ndani mwetu, haswa mili yetu ambayo ni kanisa kuu. Ukatujalie amani, ukatupe upendo Baba, pia ukatupe na roho wa msaada.
Na kuomba Mwenyezi Mungu uweze kuwapatia hekima, upendo na amani wanapotekeleza kazi yao.
Omba umpe neema ili anapokutumikia na kuhudumu katika kanisa lako, watoto wako wakupende milele.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.